Of course utaniuliza kwa nini nimeleta kwenye mtandao, kwa sababu natamani utumie hili ninalokuambia mimi. Tumia ninalokuambia mimi.
Good morning, good afternoon na Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hujambo? Hii ni Pheisal Media, chaneli inayokuwa kwa kasi tena ya juu sana. Je, umesubscribe? Kama bado, shuka hapo chini kibonyeze kitufe cha subscription ili iwe baraka kwako wewe mpendwa wa Pheisal Media. Ila muhimu zaidi, usisahau kuturn on notification bell ili ipendeze maradufu, kwani kila tutapokuwa tunatundika habari zetu utakuwa wa kwanza kunufaika na pia wa kwanza kupokea taarifa zote tutakazokuwa tunakuwekea hapa katika channel ya Pheisal Media. Sasa leo hii taarifa kuu ni kwamba mwimbaji wa muziki wa Injili Tanzania na kiongozi wa kundi la Essence of Worship, nazungumzia Gwamaka Mwakalinga, amebadili jina hilo na sasa atatambulika kama Pastor Josiah. Gwamaka ametoa taarifa hiyo kupitia mitandao yake ya kijamii ambapo ametoa sababu ya kufanya hivyo kwa maandishi, labda tu ni kinukuu: namshukuru sana Mungu, namshukuru quotes and quotes ama katika mabano God El Roi, God who sees, kwa kunipa neema ya msimu mpya maishani mwangu. Amenipa jina jipya kwa ajili ya kulithibitisha kusudi lake katika maisha yangu. Majira yote Mungu anapobadili jina la mtu ni kutokana na kumpa hatima mpya na kumpa jukumu juu ya kusudi Mungu alilomuita, na wala sio lazima kuwa jina lililokuwepo lilikuwa baya. Mfano, Abraham exalted father alibadilishwa na kwenda Ibrahimu baba wa mataifa. Kazi na hatima yake ilibadilishwa. Nimepewa jina jipya Josiah kwa kazi maalum aliyoithibitisha yeye mwenyewe Mungu. I'm no longer Gwamaka Mwakalinga, I'm Josiah. Na pia natumika rasmi katika ofisi ya kiuchungaji katika huduma ya Essence of Worship kama mchungaji wa kundi na huduma na sio kanisa. Akalieka pale kwenye mabano, sitafungua kanisa na bado sina wito huo. Pastor Josiah, it's now my name. Glory to God for the new season. End of quote. Mwisho wa nukuu. Ni maoni tu mengi ambayo nimeendelea kuyasikia pamoja na yale ambayo mtumishi wa Mungu, mtumishi aliyekuwa akijulikana kama Gwamaka Mwakalinga ambaye kwa sasa anajulikana kama Pastor Josiah, ameweza kufunguka sana kutokana na huu mwito wake mpya katika hii huduma ya Injili. Sasa nini maoni yako katika hili? Tupige story across all digital platforms at Festo Mdogo the last one. Ila usisahau kusubscribe ili tuipige sote tena kwa mkupuo zaidi. Baraka.
Utaniuliza kwa nini nimeleta kwenye mtandao, kwa sababu natamani utumie hili ninalokuambia mimi. Tumia ninalokuambia mimi. Hilo jingine ambalo wewe unaliita ni jina zuri, sijui lilikuwa la nini, whatever. Mimi sijabadilisha jina kwa sababu ni baya. Jina langu Gwamaka, Gwamaka ni Mungu mwenye nguvu. Ngoja nikwambie, Mungu akiamua kubadilisha kitu kwenye maisha ya watu au akikuondolea watu kwenye maisha yako, you have to understand, not always Mungu atakuondolea watu wabaya.